Sema hatuendi tu kuwafunga Wydad, tunakwenda kwa sababu kuwafunga tumeshawafunga goli moja. Safari hii ilikuwa ni kuwafunga zaidi ya goli moja, na hivyo ndivyo ambavyo tulisema, na hiko ndicho ambacho kimetokea. Tulikuwa tunakwenda kuwapelekea pumzi ya moto, lakini tumeiadvance kidogo, ni pumzi ya moto wa volcano. Tuliweka wazi kwamba watachanganyikiwa vibaya mno, watapoteana vibaya mno, watawehuka Benjamin Mkapa, wataiona Benjamin Mkapa kama jahannam ya duniani, watapata tabu mno. Na kweli Onana leo hii amedhihirisha ubora wake, amedhihirisha klasi yake, ameonyesha tofauti, ameonyesha ni kwa namna gani tulitokwa jasho kunyang'anyana Onana na wazungu ambao walikuwa wanamtaka aende Ulaya. Leo amefanya kazi kubwa, ametia goli mbili safi kabisa. Yote kwa yote, tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa sana. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Wydad usiwachukulie kwa wepesi hata kidogo. Hii ni timu kubwa, ni timu ya pili barani Afrika, na leo wameonyesha ubora wake, lakini bahati mbaya tu ni kwamba wamekutana na mnyama ambaye alikuwa na malengo ya kushinda mchezo leo. Hatima yetu ya kwenda robo finali ilikuwa inaamriwa hii leo. Ogopa sana mnyama anapokwenda kucheza mechi ya maamuzi ya hatima yake. Tumewafanya kitu mbaya sana. Tulisema tutawafunga zaidi ya goli moja ili kuonesha kwamba sisi ni bora dhidi yao. Tumewafanya vibaya, shughuli imeishia hapo. Lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza mwalimu Benchikha pamoja na benchi la ufundi. Nani hii leo alitegemea kumuona Duchu anakwenda kucheza mechi ngumu kama hii? Nani hii leo alitegemea kumuona Izo Mwenda anakwenda kucheza mechi kama hii? Nani hii leo alitegemea kumuona Hamisa anakwenda kucheza mechi kama hii? Lakini mechi ngumu, mechi ya maamuzi, mwalimu anamwingiza Duchu anakula mbavu ya kulia, anamwingiza Mwenda anakula mbavu ya kushoto, anamwingiza Hamisi anaongeza nguvu katikati. Hawa wachezaji tangu tumeanza ligi msimu huu hawajapata nafasi ya kucheza mechi kama hii. Naamini hakuna mwana Simba yeyote ambaye alitaraji kuona watoto hawa wanacheza, lakini mwalimu Benchikha kwa kuonesha kwamba yeye anajua kuliko watu wote mpira Tanzania, amekwenda kuonesha majabu. Tazama energy ya Duchu, tazama energy ya Mwenda, tazama energy ya Hamisi kwenye kukaba, kwa sababu muda ulikuwa uliobaki ilikuwa ni muda wa kukaba tu, akawaingiza vijana ambao wana energy wamekwenda kukaba. Kusema kweli, hapa Benchikha amethibitisha ubora wake, ameonesha ubora wake na vijana hawajamwangusha. Na Benchikha alisema tangu mwanzo ya kwamba mimi kwangu mimi sitaangalia majina, atakaye perform vizuri ndiye ambaye atapata nafasi. Tunaona hii leo anakwenda kucheza Duchu mechi ya maamuzi dhidi ya Wydad anaingia Duchu, mechi ya maamuzi dhidi ya Wydad anaingia Mwenda, anaingia Hamisi na wanakwenda wanafanya kazi kweli. Mwalimu, ukiwaamini wachezaji wako hawatakuangusha. Kazi kubwa kweli kweli tumefanya, tumepata goli mbili. Matumaini yetu ya kwenda robo finali yako very clear, yako wazi kweli kweli. Hapa tunakwenda kwa ASEC, tutajua tutakachokipata huko, lakini mechi ya mwisho hapa Jwaneng Galaxy, Jwaneng Galaxy ya Botswana, mechi ya mwisho tunakwenda kumfanya vibaya kama tulivyomfanya Horoya.
Mara nyingi sana umekuwa ukizungumza.